There should be new legislation, new law that should enforce that nobody should buy cigarettes or tobacco products until they are over 21.
Tumbaku inaorodheshwa ya pili katika orodha ya matumizi ya mihadarati kwa kiwango kikubwa nchini Kenya baada ya pombe. Kati ya watu milioni 2.7 wanaotumia tumbaku, 391,000 ni wavutaji sigara aina ya menthol. Kundi hili aidha limepotoshwa na dhana kwamba aina hiyo ya sigara haina madhara kwa afya zao.
Inaumiza, inaleta kansa ya mapafu, inaleta kansa ya midomo. Unakuta mtu ako na sura mbaya sana sababu ya uzoefu wa kuvuta sigara. Na pia hata kwa wanaume inapunguza nguvu za uzazi kwa mwanaume hata kwa mwanamke.
Tumbaku ambayo si sigara imebainika kuwa inatumiwa zaidi na wanawake nchini Kenya. Tumbaku hiyo hutafunwa au hutiwa kwenye maji na kutumiwa.
Mwaka huu tumesema kama itawezekana watu waweze kuacha uvutaji wa sigara, itakuwa na manufaa mengi sana kwao, kwa maisha yao na hata kwa familia yao nyumbani.
Kwa wanaovuta sigara nchini Kenya, wanaweza hivi karibuni kushuhudia ongezeko la ushuru kwa bidhaa hiyo pamoja na utekelezaji wa sheria zilizopo.
Watu wa maduka wasiuze sigara moja moja, wasifungue pakti. Kama mtu anataka kununua sigara anunue pakti yote mzima, kwa sababu hiyo sheria pia inakataa kufungua sigara, sababu hiyo ni kuzoesha watu waendelee kuvuta.
Hata hivyo, tangu janga la COVID-19 kukumba nchi, mamilioni ya wanaovuta sigara walihofia maisha yao, kwani matumizi ya sigara yanaathiri pakubwa utendakazi wa mapafu. Hofu hiyo ilifanya wengi wapunguze kuvuta sigara.
We also have a lot of fight with the multinational tobacco companies that make our farmers not plant our staple foods, but they are planting tobacco. We say no, and we are telling our government to use whatever law, including the Chiefs Act, to make sure that tobacco farming is banned in Kenya.
Juhudi za serikali sasa zinaelekezwa kusaidia wanaotumia bidhaa za tumbaku, nia kuu ikiwa ni sio tu kuboresha afya yao, bali kuhakikisha fedha zao hazitumiki kiholela katika masuala yanayowaathiri.
Our agenda has been and remain to be, because we are on course, is that we ensure that young people in this nation are not initiated to smoking when really they can't understand the consequence of starting smoking.
Ben Kerera, K24, saa 1.